Sheria za kamera ni kwamba kama umeweka kamera lazima uambie watu kwamba kuna kamera. Kwa hiyo ukasema nilifanya hivi nilikuwa sijui, ah. Huo ni utaratibu wa kamera. Sawa? Kwa hiyo humu nje tunazungusha kamera zinapiga picha kila wakati. Sasa jamani, karibuni sana. Asante.
Haya, hawa mbona mpige makofi sasa? Hawa sio wanafunzi wetu. Sasa naomba niwaulize swali moja. Nani humu ni mgonjwa? Pengine amesahau dawa au nini? Nina? Kulikuwa na mafunzo kama haya hapa. Tumeshafanya usajili kila kitu, kila kitu. Tumeshakamilisha. Mtu ananiambia kwamba mimi
Mimi nitakiwa nihamie sasa, sijui nitaweza nikapata kwa hiyo.
sasa ameniambiaje? Anasema wewe chanjo leo chanja ni aina gani ya chanjo?
Pfizer.
Ulichanja wapi?
Udindi.
Udindi? Tanzania tumeletea chanjo ya Pfizer? Tumeletea chanjo ya Pfizer Tanzania?
Sinopharm. Sinopharm.
Pfizer si ndio za ya si za corona
Eh?
Sinopharm.
ya zipo.
Ni utaratibu ambao tunafanyaga wale waliokuja na watoto. Wanasema usivunje haki ya mtoto. Wale waliokuja na mtoto huwa tunawalipa. Ndio maana kwa nataka nijue. Msije mkaenda mkitoka hapo mkajitahidi kwenda kujifungua. Nasema tunalipa hela. Sawa, kwa hiyo mpo saba, si ndio? Wako saba. Haya, nyinyi mkae. Wangapi wana account? Mliokuwa na account wote msimame. Wanajua. Sio lazima uwe na kadi hapa, lakini unakumbuka account namba yako. Tuhesabu hapo.
5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 21, 22, 25, 26, 27,
29.
30.
35. Waliotembea sasa wale wasiokuwa nazo, wasiokuwa na account number wale wasiofungua account, wangapi wametembea na kitambulisho cha mpiga kura? Tafuteni tiketi zako. Kwa hiyo mtakuwa na tiketi zenu, lakini na tiketi za wadada wa kazi mlioongozana nao. Sawa? Sipendi kumpunja mtu hela, lakini sipendi pia mtu aniibie. Ulete kitu kilichokuwa halali. Tumeelewana? Sawa. Kwa hiyo hapo tumetoka tumeingia kwenye stage nyingine. Kwa hiyo utaratibu upo hivyo. Nani anakwele kwenye hapo? Nani anahisi amepunjwa, atakuwa amepunjwa hela kwa kulipa 50? Hamna. Kwa hiyo manake mnaniambia tuendelee kwa hiyo hela ya 50,000, si ndio? Kwa siku. Tunakubaliana? Mwingine anaweza kusema mimi hiyo bwana ni hela ndogo sana.
Mimi nataka niulize.
Kwamba kunilipa kwa siku 50,000 hiyo haitoshi. Naam, karibu.
Mimi nina namba ya NIDA. Je, sio kitambulisho? Namba ya NIDA ninayo.
Hiyo sisi haina shida, amesema kuna nani na nani. Huko tumeshatoka, tupo kwenye malipo. Tumemaliza mafunzo hapo, mtu anatoka hapo anaanza kusema tumelipa hela ndogo ndio tutaki. Tunakubaliana? Tunakubaliana 50,000 kwa siku kama wafadhili wetu walivyotupa. Sawa. Haya.
Sasa kuna hivi, mimi nataka makubaliano tufanye. Kuna utaratibu wa chakula huwa unatolewa, lakini chakula cha serikali huwa kinampeleka mtu mpaka pengine saa 9, tumeelewana, hadi saa 9 hivi. Sasa sisi kwa miaka iliyopita, kwa kuangalia mazingira kama haya, tuliona kwamba chakula kile tulikigawe asubuhi, mchana na jioni.